Ganzi hadi mikono yake na midole yake kama imekomaa, lakini yani baada ya kunywa kikombe cha damu ya Yesu mama haelewi, lakini alikuwa anashindwa kufanya.
Ndio.
Mimi nimeona mikono imekuwa mepesi, anashindwa kuelezea.
Okay. Sema vidole vyako vinakuagaje? Vidole vyako vinakuagaje? Zungumza.
Ndio hapa vilipofika.
Ndio hapo ulipofika. Oneni maajabu huku vidole vyake vinavyokaa jamani. Sema afunguliwe.
Afunguliwe, afunguliwe kwa jina la Yesu, afunguliwe.
Sema afunguliwe. Kwa jina la Yesu. Sema tena afunguliwe.
Yaani naambiwa Bwana alipokuja hata hiyo alikuwa anashindwa, kwa hiyo yani anashindwa tu kuongea, lakini out, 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 fire, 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 fire,
Sawa. Hiyo ganzi iondoke. Hiyo ganzi iondoke. Ganzi iondoke. Ganzi iondoke. Ganzi iondoke. Toka kwenye vidole. Achia vidole. Vidole ondoka. Toka uchawi kwenye vidole. Nafungua vidole. Uchawi uondoke. Uchawi uondoke kwenye vidole. Kwa jina la Yesu. Nimeamuru ganzi iondoke kwenye vidole. Funguka vidole. Funguka vidole. Funguka vidole. Funguka vidole. Kwa jina la Yesu. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa. Funguka kabisa vidole. Ganzi na iondoke kwa jina la Yesu. Vidole vilikuwa vimevunjika, vimefunguliwa hapa.
power.
Nimetoa sukari, nimeondoa pressure. Mmoja sema fire. Alikuwa hiyo vidole vilikuwa vimekunjika.
Vimekunjika kabisa, hata kumwangalia kuwa anashindwa.
Sasa hapo anapiga makofi.
Yes, amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Ndio. Mkono ulikuwa umekunjika hivi tangu lini? Maana ulikuja mkono uko tangu mwezi wa 5.
Kuanzia mwezi wa 5. Mwezi wa 5 tarehe 17.
Hadi unakumbuka na tarehe. Hebu nyosha vidole tuone. Patia Yesu makofi mazuri sana.